Nilivyokuwa nikiufuatilia ni uovu wa kinamna gani, hata mpaka Yona aogope hawa watu wa kwenda kuwapelekea habari zilizo njema. Uovu ambao walikuwa wakiufanya watu wa Tarshishi ilikuwa ni uovu ambao sio stahili, ulikuwa ni uovu ambao akija mtu mgeni ambao sio wa jamii yao wanamchinja, wanakula nyama. Bwana asifiwe sana. Bwana akamwambia Yona, Yona, hebu nenda kwa wale watu, kwa maana uovu wao mimi umefika mpaka juu kwangu. Yaani damu ya watu imenifikia ikinililia mimi kwa jinsi ambavyo wanavyowatenda. Kwa kuwa Yona ni watu ambao walikuwa wakiwajua sana watu hao, Yona ikamjilia ugumu kwenda, kwa maana ikiwa miongoni mwao yeye Yona ndugu zake waliweza kuliwa na hawa watu. Bwana asifiwe sana. Akaondoka, akakubali, akaweza, yani akajua ya kwamba yeye nikienda mbali zaidi Bwana hatoniona kule, jicho la Bwana halipo. Bwana asifiwe sana. Nikaendelea kuitafakari zaidi Yona, umbali ambao alioenda ni kama mtu utoke Afrika uende bara la Ulaya. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Yona alikoenda kwa sasa ndiyo Spain. Bwana asifiwe sana. Ni mbali sana, alikimbia. Yani unaweza ukatafakari ukaona ni namna gani Yona hata paka anaweza kuikimbia sauti ya Bwana hii juu ya watu wao. Bwana asifiwe sana. Lakini ni machungu ambayo aliyokuwa nayo ndani yake yeye juu ya watu hao. Bwana asifiwe sana. Lakini neno bado linasema, anasemaje? Bwana alimjia Yona. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wetu wa tena, akajua huyu Yona atajua jinsi gani ya kumkamata mimi. Bwana asifiwe sana. Akiwa kule kule, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa watu wa Ninawi, akiwa Tarshishi, yaani amelipa ili aweze kwenda Tarshishi. Nikaingia katika Isaya. Isaya ananiambia ya kwamba watu hawa walikuwa ni wafanyabiashara na walikuwa wanaenda kwenye masoko ya biashara yao. Bwana asifiwe sana. Sasa ni hasara gani Yona ambayo aliyowaingiza? Bwana asifiwe sana. Au unaweza ukajiuliza wewe, ni hasara gani ambayo uliomuingiza Bwana kwa sababu ya kukataa kusudio lake? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema neno la Bwana likamjia Yona. Lilipomjia Yona, Yona akijua ya kwamba yeye, mimi nikikimbia nitajiepusha na Bwana. Lakini Bwana sio namna hiyo. Lakini Bwana sio namna hiyo. Lakini Mungu wetu sio namna hiyo. Mungu wetu ni Mungu wa tena, na Mungu akafanya tena kwa kuwa aliwakusudia watu wa Ninawi. Bwana akamrudisha tena Yona. Ukisoma katika sura ya pili, ukisoma katika sura ya pili, hebu soma mzee. Sura ya pili.
Ndipo Yona akamwomba Bwana
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake
Mungu wake katika tumbo
katika tumbo la kuzimu la kule samaki.
la yule samaki,
Bwana asifiwe sana.
akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, na wimbi yako yote
Maana ni ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, na wimbi yako yako endelea na gharika.
na gharika.
Bwana Yesu asifiwe. Shika hapo mzee. Yona baada ya Bwana kufanya tena kutuma malaika wake wakafanya ambush. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ni nani hapa? Baada ya Bwana kutuma malaika wake wakafanya patrol ndani ya bahari. Bwana asifiwe sana. Akatuma upepo. Ukisoma Biblia inasema ule ulikuwa ni upepo wa bishop.